Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sport, mahala pekee unapopata habari zote za kimichezo zinazojiri kitaifa na hata kimataifa. Baada ya kuwa na sintofahamu katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mchezaji ambaye ametambulishwa na klabu ya Simba, mshambuliaji akitokea Kagera Sugar YUSUPH MHILU, Global TV kaona ni vyema kumtafuta katibu mkuu wa timu hiyo Al Masud, na huyu hapa ana haya ya kusema.
Tofauti tofauti.
Naam.
Miongoni mwa engo ya ishu hiyo ni engo ya YUSUPH MHILU kwa Kagera, lakini pia kuna engo ya dili yenyewe kwa maana ya uhamisho wa YUSUPH MHILU.
Naam.
Alafu engo ambayo ni kubwa zaidi ni engo ya uhalali wa kilichotokea au kinachoendelea. Tukianzia na engo ya uhalali wa kilichotokea na kuendelea ni kwamba YUSUPH MHILU ni mchezaji wa Kagera Sugar, ndio status ilivyo hadi sasa. Ni mchezaji ambaye tulisajili misimu miwili kabla ya msimu ulioisha, kwa maana ni valid kuchezea Kagera kwenye msimu ambao utaanza tarehe 29 Septemba mpaka tarehe ambayo utaisha mwaka kesho. Kwa hiyo status ya kilichotokea ni kwamba hakuna ruhusa ya klabu kuongea na mchezaji ambaye ana mkataba na timu nyingine ikiwa mkataba huo ni zaidi ya miezi 6. Kwa hiyo yeye tu sio miezi 6, ni msimu mzima, na msimu sio chini ya miezi 6. Kwa hiyo hiyo ni engo ya kwanza ambapo imeenda deep zaidi ya hapo.
Naam.
Kwa kutambulishwa kwake sio tu kwamba kulikuwa na mazungumzo, maana yake mpaka unamtambulisha kuna mazungumzo, kuna kuandaa mkataba, kureview na kusaini kabla ya kumtambulisha.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni engo moja. Engo ya pili ni YUSUPH MHILU kwetu. Kando anakuwa ni mchezaji wetu, lakini sisi na yeye ndo tunashauri TFF. Kuna shauri lipo la yeye akiomba kuvunja mkataba na Kagera Sugar. Hiyo ndo engo yetu na YUSUPH MHILU, kwa maana mpaka hapo tumefikia, mpaka kuhitaji kuomba kuvunja mkataba ni kwamba kuna mkataba baina yetu. Kwa hiyo hilo ndo shauri ambalo tupo naye, na of course shauri hilo lilisikilizwa jana TFF. Kuna progress ya hilo na time frame ya mpaka kulikamilisha, ambapo bado tupo ndani ya muda, hatutaliongelea, lakini kuna progressive kidogo juu ya issue hiyo. Alafu issue nyingine ambayo ni kubwa ni kwamba sisi swala la YUSUPH MHILU kutakiwa kusajili Simba wala sio issue. YUSUPH MHILU hakuwa hapa kabla, kuna tulipomtoa YUSUPH MHILU, lakini tu ni utaratibu namna gani sahihi ya YUSUPH MHILU kuhama hapa kwenda sehemu nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka siku YUSUPH MHILU anatambulishwa, nadhani ilikuwa tarehe 4 jioni kama sikosei.
Ndio.
Yusuf, sisi tuliona tu taarifa kwenye official page ya timu iliyomtambulisha. Kwa hiyo baada sasa ya hiyo taarifa, kesho yake tarehe 5 ndipo ambapo mazungumzo yalianza. Nadhani ni baada ya kuhojiana vizuri sasa na kugundua kwamba hawezi kuondoka kwa sababu ana mkataba alipokuwa. Kwa hiyo maongezi hayo yaliendelea kwa kiasi, japokuwa tuna siku kadhaa sasa hivi hatujaongelea hiyo issue sisi na wao. Nadhani kama sikosei itakuwa ni siku ya 4 ama ya 5 hii, kama nipo wrong basi siko wrong sana. Kwa hiyo kuna mazungumzo ambayo hatukufikia makubaliano ambayo yalianza baada ya utambulisho.
Naam. Sasa kuna swala kwamba nyinyi mnataka milioni 200 ikiwa kama YUSUPH MHILU kweli Simba wanamhitaji. Hili lipoje kwako?
Binafsi nimeona kama ulivyoona wewe, lakini kuna kiasi tumedemand ambacho hata hivyo hakitawekwa wazi kwa sababu moja au nyingine.
Ndio.
Ya muda ukifika wa kuweka wazi, kama tukiona kuna haja ya kuweka wazi tutaweka, na hiyo ni kwa sababu YUSUPH MHILU bado ni mchezaji wetu, ni halali kwa msimu ujao. Tukishindwana kwenye dili, YUSUPH MHILU yuko sehemu salama na of course yuko kwenye payroll hata ya mwezi huu. Kwa hiyo hatutaweka wazi detail zaidi ya undani kwa maana ya dili iliyopo kwa sababu moja au nyingine, lakini kuna mazungumzo na hicho kitu cha milioni 200, milioni 30 na ngapi, milioni 50, hatuko sahihi, hatuko tayari kuongelea figa, ila bottom line kulikuwa na maongezi ambayo kwa sasa yana siku hayaja progress.
Ndio.
Kuna shauri sisi na YUSUPH MHILU na validation ya mkataba wa YUSUPH MHILU. Hizo ni engo tatu za hiyo issue.
Na si mara ya kwanza kwa mchezaji kutoka KAGERA SUGAR kwenda Simba Sports Club. Tunakumbuka beki wa Simba Mohamed Hussein maarufu Shabalala alitoka huko kwa KAGERA SUGAR na kwenda Simba Sports Club. Hali ilikuwaje na mpaka sasa?
Upo sahihi. Wala hata kuwa mchezaji wa mwisho kama akienda. Na kama nilivyokuambia, sio tarajio letu kumfelisha YUSUPH MHILU.
Ndio.
Kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo ni commitment kwa klabu ni kwamba progressive ya mchezaji ni miongoni mwa vipaumbele. Kwa hiyo ni issue tu ya utaratibu, namna gani anahama, ndio ambacho kipo mezani sasa. Akivunja mkataba yeye mwenyewe kwa kwenda Simba, kwa kwenda Azam, kwa kwenda Coastal Union, kwa kwenda popote, mradi amevunja mkataba, kuna taratibu tu za kuvunja huo mkataba.
Ndio.
Sasa kama pia kuna klabu inamhitaji, vile vile una taratibu zake za kuvunja huo mkataba au kununua huo mkataba ili mumsajili. Kwa hiyo zikifuatwa hizo taratibu zikikamilika, hakuna namna ambayo sisi tutamzuia, sio tu YUSUPH MHILU, ndio maana nimesema hatakuwa wa mwisho, yeyote yule miongoni mwa wachezaji.
Ndio. Mtazamaji wa Global TV, huyo ni Ali Masudi amezungumzia kwa kina nini ambacho kinaendelea kati ya KAGERA SUGAR na Simba Sport Club katika dili la mchezaji ambaye hivi sasa Simba Sport Club ilimtambulisha kama moja ya wachezaji ambao wamesajiliwa na Simba katika dirisha hili kubwa la usajili. Kwa habari nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Global TV Instagram na Facebook, Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Naitwa Irene Kilango, nikutakie wakati mwema.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.